Umoja wa Afrika AU umekuwa mjumuiko wa pili wa kikanda kuingizwa kama mwanachama wa kudumu kwenye kundi la nchi 20 zinazoongoza kiviwanda duniani na zinazoendelea G20. Hatua hiyo imetangazwa Jumamosi hii na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi mwanzoni mwa mkutano wa viongozi wa G20 unaofanyika huko Delhi. Umoja wa Afrika wenye nchi wanachama 55 unaungana na Umoja wa Ulaya kama mjumuiko pekee wa pili wa kikanda kuwa mwanachama wa kudumu wa G20. Akimkumbatia baada ya tangazo hilo, Modi alimkaribisha mwenyekiti wa AU Azali Assoumani na kumpa sehemu kwenye meza ya mkutano kwa ajili ya wanachama wa kudumu wa G20. Wenyekiti wa AU hupokezana kila mwaka, ambapo kwa sasa unashikiliwa na Azali Assoumani ambaye ni rais wa Komoro. Nimefurahi kuwa Umoja wa Afrika umepewa wanachama kwenye G20. Charles Michel, rais wa Baraza la Ulaya, ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter. Hadi mwaka huu 2023, nchi zinazojumuisha G20 ni 21 ambazo ni Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, Ufaransa, Ujerumani, India, Indonesia, Italia, Japan, Mexico, Russia, Saudi Arabia, Afrika Kusini, Korea Kusini, Uturuki, Uingereza, Marekani, Umoja wa Ulaya na Umoja wa Afrika. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.